La Bwana wetu Yesu Kristo. Amjambo. Jambo ya furaha, jambo ya leo. Haleluya. Mkutano ambayo imeletwa hapa na mama wetu ambaye ametengeneza mkutano huu, wote ambao mmekuja, familia, kanisa, ukoo na wasalimu wote, amjambo. Jambo tena, jambo ya furaha. Nataka tuchukue line hii. Kwa hivi sasa tumefungua mkutano huu na ningeomba wanenaji ambayo watanena wasichukue muda mrefu. MC wetu atakuwa ni kanisa, ndiye atakuwa amesimamia, atakuwa anaongozwa na Bishop Kulali, alafu tunaenda kwa andiko takatifu. Karibu tuweze kufungua.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Madhabahu yetu ambayo imekaliwa na viongozi, maaskofu, makuhani wetu wa Nineve, kwaya na viongozi wengine wa tabaka mbalimbali. Tusalimiane katika Bwana. Mirembe. Jambo sana, jambo zaidi. Waliofiwa, kanisa letu takatifu, serikali na wageni wengine wote, tusalimiane katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Namshukuru Mungu maana ameiunda siku hii kuwa jinsi ilivyo na amenileta katika uwepo wake kwa ajili ya mama kuitwa kurudi kwa Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Itika kwa sababu kesho hata wewe utaitwa. Maana mama aitwa na najua kwamba amelala akiwa ndani ya Yesu. Na tukiwa ndani ya Yesu sisi wote ni wageni na siku moja tutalala. Ukubali usikubali utalala. Bwana asifiwe. Haleluya. Tupate andiko kutoka kwa kitabu cha Yohana 14:3. Andiko linasema ya kwamba basi mimi nikienda na kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo. Bwana asifiwe. Yesu alikuja katika ulimwengu huu na akaishi na akarudi kwa Baba, na akatuagiza ya kwamba mahali yeye anaenda ataenda kutuandalia makao, na tukienda huko atatukaribisha. Bwana asifiwe. Najua ya kwamba mama amemaliza kazi zake, amemaliza maisha yake katika ulimwengu na amerudi kwa muumba wake, na ninajua ya kwamba huyu Mungu atamkaribisha. Bwana asifiwe. Lakini lazima uwe umejua njia, maana Yesu alikuwa njia, haki na ukweli. Kwa hivyo ujumbe wangu wa leo, usikae katika ulimwengu huu kama haujui njia, na njia ni Yesu Kristo. Kwa hivyo lazima ukae ndani mwake ili ukirudi huko siku moja yeye atakukaribisha. Mungu wa Israeli awabariki. Baba, katika jina la Yesu, neno lako limepita mbele ya watu wako Bwana, likiwa neno tangulizi. Jehova, wewe ni Mungu, tafakari ndani ya mioyo hii Baba, tujue njia, maana wewe ndiye njia, na wakati tutakuja kwako Jehova, tena utatukaribisha. Sifa na utukufu wacha zikurudie katika jina safi la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Pamela Ngaira, mubarikiwe sana.
Asante sana Bishop wa eneo hili la Kakamega County. Bwana Yesu na asifiwe. Nataka niwakaribishe wote kwa ibada ya Mama Pauline, mama ambaye amekuwa ni mnyenyekevu, mtulivu mno. Kwa hivyo siku ya leo mumealikwa, amewaalika kwa harusi yake ya mwisho siku hii ya leo. Bwana Yesu na asifiwe. Kwa hivyo jamii ya Mama Pauline wakiongozwa na GS wetu wa Nineve, wachungaji ambao mko katika madhabahu, Viongozi wote, chief ministers na maaskofu, makuhani wetu, kanisa lote, majirani na marafiki, hamjambo? Bwana Yesu nasifiwe. Kama hulio hai sema amen. Asante. Nimepewa kipindi cha kuongoza wanenaji, nami sitaongeza yoyote ile, ila nitafuata jinsi imeandikwa katika unenaji. Bwana Yesu nasifiwe. Kwanza kabisa nitasoma jinsi ilivyo. Nitaanza na wajukuu wa Mama Pauline. Baada ya wajukuu nitafata na ndugu na dada. Nitafata na brother in law and sister in law. Ikiendelea hivyo hivyo. Bwana Yesu nasifiwe. Kwa hivyo unapofiwa na mpendwa wako ni uchungu zaidi. Wengine hata ushindwa kunena mbele ya umati, lakini naomba Mungu awapatie nguvu mnapokuja katika uwanja huu kwa ajili ya kunena. Bwana Yesu nasifiwe. Na nitaomba kuhani mmoja ataweka wanenaji wote katika maombi. Bwana Yesu nasifiwe. Ndiposa aweze kutoa ushuhuda wa mwisho wa mpendwa wao. Siri ya machozi haya, siri ya Bwana Yesu nasifiwe. Kwa hivyo Mungu ana sababu ya kutoa nyanya, ya kutoa mama, ya kutoa jirani, ya kutoa dada katika jamii hii. Kwa hivyo wacha nimuombe Askofu Okech, njoo uombe hao wanenaji wanapokuja kunena, Mungu akawatie nguvu. Karibu.
Bwana Yesu na asifiwe. Sote tutaamini na Mungu ndio anayevuta machozi. Bwana apewe sifa. Jehova Mwenyezi Mungu Baba uliumba mbingu na nchi, Mungu wa Israeli, ni wewe unayepeana na ni wewe unayechukua. Kazi yako haina makosa. Jehova, wajukuu pamoja na familia mzima wanataka kunena, wapee ujasiri Mungu wa Israeli. Shetani ambaye analeta hasira Baba aweze kuondoa. Mungu wa Israeli, ukae pamoja na hiyo familia, uweze kuifariji kuanzia mwanzo hadi mwisho, maana wewe ndiyo kiongozi wetu, kwa uwezo wa Yesu Kristo mkombozi yetu. Amen.
Asante. Tunapenda maombi katika kila jambo. Kwa hivyo nipate wanenaji ambao ni wajukuu wa Mama Pauline, wajukuu wa Mama Pauline waje wakaweze kunena. Na naomba siku ya leo tuko na mhubiri mkubwa zaidi atakayenena katika uwanja huu. Kwa hivyo sihitaji mhubiri mwingine asimame na kuanza kunihubiri, hapana. Ukiambiwa kunena ni kunena. Asante wajukuu. Paulina. Abechukulu mba? Mulanga abechukulu? Waita kwa lugha yenu.
Hapa iko mbali. Ni vile tu.
Nilikuwa nafuata program vile imeandikwa. Kwa hivyo mwambie aje haraka
Ni sawa.
kama yuko.
Oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Programu hii imeprintiwa lakini haijatengenezwa vizuri. Naomba tusaidiane, na wakati ikifika tutapeana kwa kanisa. Nafikiri tulikuwa tumeongea na vile imetengenezwa iko na shida kidogo, kwa hivyo hatuifuati. Kuna mabadiliko ndani kidogo na kuia radhi.
Sawa. Unajua nikiwapatia mjiongeze, nitawapatia wanao. Na wanao ikiisha.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni boma ya Abasaya na kuna wazee, kuna mzee ako, nilikuwa naomba akuje akaweze kutukaribisha mahali hapa, ndiposa hawa watoto wakaweze kuongea. Baba yuko, kukaa wako, karibu kukaa, akaweze kukaribisha watu wote mahali hapa na watoto wataongea. Kwa hivyo tutafuata, tutabadilisha kila kitu. Programu ilitengenezwa vibaya.
Madhabahu ya kanisa la Israel, waombolezaji kutoka tabaka mbalimbali, mlembe mlembe kwa mama, karibuni sana. Mimi ameniita babu. Sasa wengine wanashangaa, huyu babu kijana huyu. Ni hivyo tu, katika ukoo kila mtu ana nafasi yake. Kwa hivyo huyu ambaye amelala, huyo mama ananiita mimi baba. Hawa ni wajukuu. Kwa hivyo kwa niaba ya Abasea wote katika eneo hili, mimi ndio chairman, naitwa Rajab Masinde, na nataka kuwakaribisha mjisikie nyumbani. Wale wa kutoka Nairobi, karibuni sana. Nilikuwa hapa jana wakati mambo yalikuwa yanaendelea, lakini singejitambulisha mpaka wa leo. Wenye kanisa, karibuni mjisikie nyumbani. Mtusaidie kuzika huyo mama, na wakati tutamaliza kuzika, tunaomba wale wa kwenda mbali, kama mnaona ni mbali, mubakie, lakini wa karibu, tukishamaliza kuzika, si tutarudi nyumbani tena, tutaendelea kukaa hapa. Na baada ya mambo yote, nadhani mambo ya muziki, hiki kipasa sauti kitaenda nyumbani ili tubaki kwa utulivu. Na wakaribisha, karibuni tena na mjisikie nyumbani. Asante.
Asante kukaa. Huyo ndio babu wetu, na kuna mwingine lakini yeye atakuja wakati wa clan, na nataka hawa watoto wakaweze kuongea. Hawa ni wajukuu wa mama wetu, na tutaanza na mdogo. Kuna wadogo wengine sijui wako wapi. Tutaanza na mdogo, atasema majina yake, kisha Mato na wale wakubwa mtaongea. Utasema jina yako, unaitwa nani?
Eki.
Amesema anaitwa Beki. Ndio.
Pauline Opere.
Huyu anaitwa Pauline.
Charlene.
Huyu anaitwa Charlene.
Moses Wekesa. Kwa majina naitwa Moses Wekesa.
Habari zenu nyinyi wote. Mi kwa majina naitwa Ayubu Msita Kaliche na huyu shosho yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mimi nafahamika kama Alan. Nimekaa na shosho yangu tangu 2012 ndio tulikutana naye mara ya kwanza. 2012 August tarehe 5. Nikikuja shosho yangu alikuwa mzima. Nikikumbuka vizuri nilimkuta akiwa pale chini. Walikuwa kwa shamba akichimba miogo. Nilikuwa nimetoka kwa shule Butere na alinikaribisha kwa furaha. Tukakaa naye, alikuwa mwenye nguvu wakati ule. Tulikuwa tunaenda wakati ule shamba lilikuwa linafika kule juu kwa mlima kule. Tulikuwa tunapanda miwa. Hatukuwa tunaandika mtu wa kupalilia pale. Mimi na shosho yangu tulikuwa tunaamka asubuhi, tunaingia shambani, tunapalilia miwa mpaka saa 4 na yeye bila mtu mwingine. Tunapalilia miwa mpaka saa 4, ikifika saa 4 ndio tunakuja kunywa chai. Hakuwa mgonjwa wakati ule. Na tulikaa naye karibu miaka 3 baada ya kukaa kufariki, ndio sasa changamoto za hapa na pale zikaanza kumwandama. Lakini hapo awali alikuwa ni mtu ambaye ana nguvu, mwenye upendo, na namuombea safari yake ya mwisho aende salama.
Na Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi.
Asante sana. Kuna mjukuu pale ule ambaye amevaa nguo ya red anaitwa Suprida. Kwa hivyo najua yeye ni muoga kuongea, lakini ako pale, kwa hivyo pia tunamtambua. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. The clergy, my parents, the family and all protocols observed. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina ni Joseph Matola. I'm the grandson to Shosh, who was just passed on, and also I'm a son to Mr. Wycliffe Opere, the first son. So msimuone hivyo. Shosh has been so instrumental in our lives. Ni mimi naweza sema Shosh alinipatia soft life. Nilikuwa nikikujanga ushago, alikuwa na convert badala ya kubebana na mahindi na makuku na nini, ana convert into a portable currency. Utapewa pesa 5,000, 3,000, 4,000, 6,000. Sasa anytime I used to come lazima nijenge. But unfortunately sasa ameenda, sasa wa kunijenga ni kama hayuko. But all in all, tunashukuru Mungu. This is a journey for all of us. The Bible says that blessed are those who endure temptations, for they shall be given the crown of life. That is James 1 chapter 12. Those who endure temptations and those who are approved. So if mtu anapofariki, those are the ones who are approved by God. So if you are still alive, unafaa ujiulize, are you approved? Bwana asifiwe. So hii safari, we are all waiting for the rapture of Christ, na inafaa tujitayarishe vilivyo. Safari ya Shosh imeisha. As believers, we believe is amefika pale juu, he is now serving with the angels. The Bible in the book of Revelation says that the crowns are cast down as they worship the Father. So kila mmoja mwenye tuko hapa, we don't know about tomorrow. Anything can happen anytime now. Ni sisi tujiweke salama. Let us look on our ways. We need to live a holy and righteous life. Wakati itafika, isikuwe story ingine. Shosh was again was very instrumental for the life she has lived. Tunashukuru Mungu and we pray that the Lord to rest his soul in eternal peace. Mbarikiwe sana. Asante.
Amen. Kwa hivyo mnaweza tafuta viketi mkae. Bwana Yesu, naenda kwa brothers and sisters wa mama, mandugu na madada za mama. Najua wako, kujeni tu nyinyi wote, na najua nyinyi ni watu wazima, mtajipanga. Nyinyi ni wajomba na mama, siwezi kuwapanga, ni nyinyi mnaweza nipanga. Kwa hivyo huyu ni dada yenu, njoo. Dada za mama na ndugu za mama, kujeni tu wote, kwa sababu ya masaa mtajipanga. At least wengine wakisema jina na mmoja anaongea ama wawili.
Bwana asifiwe. Nafikiri dada yetu Virginia Pauline amezaliwa na watu wengi ambao wamemfuata kutoka kule nyumbani na wamefika hapo kwa wingi. Kwa hivyo ningependa kila mmoja ambaye ametoka kule ametoka kuja hapa mbele tafadhali. Kila mmoja ambaye ametoka kule ametoka, tafadhali kuja hapa mbele. Yeye amezaliwa kule Shirandu, Kisa Kusero Shirandu.
Sasa inafaa tuangalie nafasi,
Kwa hivyo najua kuna watu wengi ambao wamekuja, anybody ambao unajua engineer umetoka mahali umetoka, just come here please.
si ndio? Si ndio?
Hakuna nafasi nyingine. Kujeni hapa. Wale ambao walikuwa kwa bus, wewe ulikuwa na gari jana nini na nini, just come here all of you. Nyinyi wote kujeni hapa. Nyinyi wote just come here please. Yeah, yeah, kujeni nyote tafadhali. Hakuna nafasi nyingine ambayo utakuwa nayo. Yeah. Kujeni nyote. So hao ambao wanakuja mbele ni Kutoka Shirandu na sehemu mbalimbali ambao ni ukoo wa Virginia ama Pauline. Kwa hivyo na Sunday imekuja. Kwa hivyo nafikiri hataongea sisi wote, kuna wachache wataongea na wengine watakaa chini. Kwa hivyo wale ambao watakaa chini tutapata wimbo moja in common, one song in common, and then kuna ambao nimepick watabaki hapa wataongea. Kwa hivyo ule mwenye uko na wimbo, please can you lead us in a song? Wimbo tafadhali.
Rafiki yangu wewe, katika safari yangu twatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu twatembea na wewe. Mali hapa sikutaka ili niheshimiwe, na yanikute mashaka sawa sawa na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, na yanikute mashaka sawa sawa na wewe. Niongoze safarini, mbele unichukue, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, mlangoni mwa mbinguni niingie na wewe.
Basi asanteni, tunapoenda kukaa, ningependa yes kidogo tu kidogo, ningependa Elizabeth atabaki nyuma, Joan atabaki nyuma, Jared Opimbi atabaki nyuma, Christine atabaki nyuma, alafu wewe utabaki nyuma. Wengine tukae chini tafadhali. Okay, nafikiri mtachukua muda mfupi kwa ajili ya saa.
Bwali bwefwe butakatifu belikanisa lyefwe lilayi, abakomi bosi nende abachanje barule bakhurule nabo shirandu abakhukosia omukhana wefu omulayi nende abana befwililwe. Ndakhamushesya mulembe mwesi, mulembe mwesi, emirembe cha Pauline murio muno. Amera nisie Anna Lydia Moi, omukhana we Mumarama. Nende shibele shikali okhwitsa mumasika komwana wefu, khwali khwalakana nakhukonyane. Ndapanga nditse lakini injira niyo yakhaya, ndakhamulolera mwisanduku. Nyasaye ari omwoyo kukwe alayi, murio muno.
Kuna mwakilishi kutoka Mkamburi, tafadhali kuja hapo mbele. Brother Jack pia karibu.
Obwali bwefwe obutakatifu kwa ibada ya dada yangu Pauline Anyangu Singinia ama Tabitha. Bwana Yesu asifiwe. Praise God. Singinia ni dada yangu, tulisaliwa na papa mmoja na mama wawili. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hakujakuwa na utofauti wowote. Hatukuona pengo kati yetu, tuliona amani mpaka siku ya mwisho. Huyu Singinia nilikuwa nyumbani on 24th. Ni dada yangu mwingine mdogo akanipigia simu. Akaniuliza, unataka kuja Kakamega kumuona dada yako? Nikasema ndio. Wakati nilienda nikaingia ward. Wakati nilimtazama dada yangu, moyo wangu ulipupuchika machozi, lakini ulienda chini. So I prayed. Wakati niliomba na nikaenda kukaa nje. Sasa wakati ilifika lunch time, kuna mmoja ule alikuwa anaunguza msasi wake, akakuja kutuita, kujeni mulishe mgonjwa wenu. Sasa dada yangu mwingine akaenda na shangazi wangu na msichana wangu mwingine. So wakati walienda, alafu muda kidogo tu dada yangu mdogo akakuja akasema, kujeni, kujeni, kujeni. Mimi kuenda nikakuta dada yangu amepumzika.
Bwana Yesu asifiwe. Wacha tushukuru Mungu katika kila jambo, kwa sababu wakati wa Mungu ndio mwema sana. Ni Mungu ako na mpango mzuri kwa ajili ya maisha ya kila mmoja. Hakika niliombea mwili wa dada yangu ukielekezwa wapi? Mochari. Kwa hivyo ninashukuru Mungu na kijana wangu Wycliffe Opere pamoja na mke wako na wengine wote wa jamii. May God bless you and abstain you. Bwana Yesu asifiwe. Na ndugu yangu Wycliffe, kijana yangu Wycliffe Opere, nitakuacha na ujumbe kutoka katika kitabu cha Second Kings chapter 11 verses 1. Ni wakati utafika mahali ambapo anasema ya kwamba Yoshua alifanya nini? Aliwekwa ndani ya kanisa. Umalizie pale na utafakari kuanzia mwanzo. Na Mungu awabariki wote.
Ndakhabola obwali bikhalile amasika komukhana wefwe Pauline. Na msalimu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe, asifiwe tena. Kitu ya kwanza namshukuru Mungu, tumeona siku ya leo, sio kwa nguvu zetu, ni kwa neema tu na rehema. Wacha Bwana atukuzwe. Kabla sijaongea, nasimamisha mume wangu akuja asalamie kwa matanga ya semeki yake. Please.
Likanisa lya makhuwa malayi nende ifwe bafwiliywe.
Toa, uwe na masikio ya ndani, macho ya nje usiitumie sana, tumia macho ya ndani. Mdomo wako yenye inafaa ujibu au uongee, ongea. Yenye haifai wachana nayo, na upige magoti yako kumlilia Mungu mwenye amekuita. Niko na furaha sana kukuona vile umekaa. I'm very happy. Keep up. Mungu ako na sababu, ulinde boma la Mulamwah tukujie kwako. Haya yote nasema mbarikiwe wenye wamekuja kusindikiza mwili wa mpendwa wangu Pauline. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, asante kunisikiliza.
Bwana Yesu asifiwe. Mi sina mengi. Majina ni Elizabeth Otuma. Mimi ndio mdogo, lakini kwa wakati huu nimekuwa mkubwa, kwa maana kwenye boma mimi ndio nimebaki pale kama mzazi pia. Ninawashukuru wote ambao mmekuja hapa kwa wakati huu. Wacha pia nishukuru kanisa letu takatifu la Israeli, mmetulelea Tabitha vizuri, na pia ninaona matunda yake yakiwa hapa. Nashukuru, si kazi rahisi. Wacha nitambue kanisa lake la nyumbani. SCK members please, simameni tu, hamtaongea mtawepo.
Ubeti mudho.
Asanteni. Nimetembea hata na wahubiri, lakini hakuna nafasi yao saa hii. Ninatambua pia niko kwenye vyama ambavyo vimekuja kunisindikiza ili nikalie huyu Mulamwah.
Ungesonga mbele kidogo.
Tafadhali wale ambao ni wanachama wamekuja, simameni tu na mpunge mkono na mketi. Asanteni. La mwisho, nawatambua bakambi wangu, mjisikie mko nyumbani, tuko na nyinyi. Mulamwah alikuwa mtu wa maneno machache na alikuwa mvumilivu na alikuwa mpole. Hata kama ningekuja tu niingie hapa kumjulia hali, amelala lakini anajikaza, anaamuka kunionyesha ya kwamba yuko sawa. Ninamshukuru, ni mengi ambayo amenitendea, atembee salama salimini. Sina mengi. Salamu zangu pia zenye ninaleta kwa wakati huu ni za in-law wangu Joseph Shiraku ambaye amelala chini, hawezi amuka, alijua hali vile ilivyo, akasema tuwasalimie. Asanteni.
Abakambi ana Israel Relatives, wasalima mjambo. Mjambo tena. Na Waislamu ambao wako hapa, asalamu alaikum. Mwanzo kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hii siku ya leo kutufikisha hapa. Yule ambaye amelala ni shangazi yangu. Mimi ni mtoto Otuma, pengine anamfuata Otuma. Nikiwa hapa nimevalia kofia mbili tatu. Kofia ya kwanza mimi ni kazini Opere. Kofia ya pili Opere kule kwetu Eshirandu kuna chama tunajiita Eshirandu Efwe ama Mshirandu Welfare. Kwa uzuri wake alijiunga na sisi, ni memba wetu, ndiposa nimekuja kuwakilisha hapa. Sisi wa Nairobi, lakini wamenituma niwakilishe nilete risala zao, na ile mchango ambayo tumefanya nadhani imemfikia. La pili, kule vile vile kuna chama ambayo inajiita Mwais, ni chama ambayo ni ya familia. Mi pia ni official katika hiyo chama. Vile vile nimeleta risala za Mwais kwa sababu Opere ni memba wetu. La mwisho kabisa, shangazi yangu amekuwa mwema, amekuwa mzuri. Mimi niliishi kwa hii boma naye, hata majirani tunajuana, na nitamuombea tu hii safari ya mwisho. Hakuna chochote naweza mpa, hii ni kumwombea msamaha ikiwa alikosea popote, na kuomba Mwenyezi Mungu afungue njia zake. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Mjambo. Mimi siongeangi mambo mengi. Leo nimekuja kuzika shangazi yangu, na pia mimi nawakilisha mzee kidogo, ingawa kuna ndugu yake. Wakati shangazi alikuwa mgonjwa, mzee alishughulika sana, hata sio wakati alikuwa mgonjwa, kitambo tu alikuwa anampenda sana. Kila wakati ukikutana na yeye anaongea juu yake mpaka aseme kitu kuhusu yeye. Hata wakati shangazi alipumzika, mzee alisononeka sana sana, hakuamini, lakini hiyo ndio hali ya dunia. Ile mimi naomba tu Mungu amsindikize, amweke shangazi mahali pema. Mimi wakati nilimaliza college nilikuwa sijawahi enda Nairobi. Kuna wakati nilienda tu nikiwa college, shangazi ndiye alinitembeza Nairobi. Yeye ndiye alikuwa ana take care of me. Afadhali alale njaa, lakini mtoto wa ndugu yake afanye nini? Awe sawa. Na mimi naomba Mungu amweke mahali pema peponi kwa yale alinifanyia, sitawahi sahau. Asanteni.
Basi asante vile umesikia ya kwamba dadangu Pauline alikuwa mpole kabisa, yani alikuwa so loyal to the family, na pia watu wa Shirandu wote walikuwa wamemtambua kama mwenye ukarimu, yani so loyal, hakuwa na matusi, alikuwa mtu wa kusema tu ndio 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 kila wakati. Kwa hivyo langu tu pia nimtakia katika safari njema kule juu mbinguni. Ndugu Opere pia tumekaa naye kule Shirandu maisha yake yote kuanzia A pengine mpaka Z ya kule Shirandu. That's why umeona kwamba wamekuja wengi kwa ajili yeye. Pia ni kijana mzuri ambao tulimpenda, na Mungu pia azidi tu kuwa naye pamoja, azidi kuongoza kwa kila jambo, na anapomtegemea Mwenyezi Mungu yote itapita kulingana na waso wake. Na mbarikiwe sana, asanteni.
Yes, asanteni sana wajomba. Unajua hao ndio walikuwa wenye matanga, kwa hivyo lazima tuwangeongea na tumekubali wameongea na chapter tumefunga. Kama kuna mwingine tutamwalika siku ingine. Amen. Kwa hivyo ni wakati wa kukaribisha brothers in law na sisters in law. Yaani hawa naomba abasaya wote tutumie hiyo nafasi tukuje hapa. Abasaya wote, hatutakuwa na nafasi ya watu wengine. Abasaya, kama wewe ni Omsaya njoo. In-laws na wale sister in-laws na brothers in-laws, kujeni tu nyinyi wote. Kina baba mko hapa, hii ndio wakati wenu. Kama nakuita baba njoo, nakuita kuka njoo, wewe ni ndugu yangu njoo, wewe ni dada yangu njoo. Hiyo chapter tunafunga, na kama hamuko mimi naruka. Amen. Nimesema abasaya, kwa hivyo usitarajie nikutaje jina.
Abasaya. Hey. Abasaya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nataka nishukuru Mungu kwa sababu ya wakati huu. Ni wakati wa ajabu. Ni wakati ambao
Nimekaa na mama Tabitha miaka 16. Hiyo miaka 16 nilipata baba yetu kama bado ako hai, kama bado ni mzima, wote wawili wakiwa wazima, wakienda kwa shamba pamoja, wakitembea pamoja, ama kama kulikuwa na jambo hawakuwa wananionyesha ya kwamba kuna mpaka katikati yao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuishi kwangu na wao wawili, nilikuja nikagundua ya kwamba kulikuwa na kampaka kadogo tu, kawaida ya maisha ya nyumba kama mume na mke. Tuliishi vizuri. Baba alinifundisha mambo mengi sana, alinieleza mambo mengi sana ambayo hata mume wangu hayajui. Ndio maana mnaona niko na nguvu na siwezi nikatingizika. Baba amekuja akatuacha, tukabaki na mama akiwa mzima, akiwa na pressure peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya mwaka mmoja, ya pili, ya tatu, mama akaanza udhaifu. Alianza na mkono wa kulia, ukapata kakidonda kadogo, mkono ukakulika, mama akiteseka na huo mkono, nyama zikatoka zote, mkono ikapata nyama nyingine mpya, akarudi mama kama kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya miezi 4 mama alianza kuugua, sema pressure iko juu zaidi, na huwa sikai karibu na yeye sana, huwa naandika wafanyikazi ili waweze kukaa na yeye. Wakati huo alikuwa anakubali kukaa na mfanyikazi. Mama aliugua, nikakuja hapa nikampeleka hosi St. Mary's outpatient, wakatibu, nikamtoa huko, tukarudi kwa boma. Baada ya miezi 6, na hiyo ugonjwa inakuja every year. Baada ya miezi 6 mama aliugua mguu wake wa kulia, kidonda ilikuja kidogo kwa kujikuna, mguu ya mama ikakulika yote, jinsi mkono ilivyokulika, ikaisha nyama zote, ikabaki mguu yake iko kama makaa, lakini niling'ang'ana mpaka ikapona. Baada ya mwaka waliniita wakaniambia, mam, tumekuja kwa boma. Jirani aliniita akaniambia, nimekuja kwa boma nikapata mama ameenda kwa shikoo kwenda kufungua ng'ombe, lakini kama pressure ilimshinda na amekwamilia tu miti. Ni kama alitaka anguka, akaona akianguka ataumia, so akashika miti ya kufunga ng'ombe na akakwamilia pale. Watu walikuja kwa gate, kwa sababu niko na mtu wa kwenda na kurudi, kijana akapata gate haijafunguliwa. Waliruka ile gate wakaingia ndani, wakampata, wakanipigia simu. Nikakuja nikabeba mama yangu nikapeleka St. Mary's. Mama yangu alimaliza St. Mary's wiki 2 akitibiwa, lakini matibabu wananiambia tu ni pressure iko juu, lakini ukiangalia mwili wake ni mdhaifu mno, miguu ina turn inakuwa black kama makaa na hakuna kidonda. Mama aliendelea hivyo akapona, nikamtoa St. Mary's nikarudisha hapa, nikaondoka nikaenda, nikapigiwa simu mama ni mgonjwa, nikapanda gari nikarudi. Nikuja nikapata mama pia ako hali mbaya, Nilibeba mama yangu nikampeleka mpaka katika hospitali moja inaitwa Kimilili
Na mimi na maji.
ya masisters, akaniangalilia mama, akasema pressure iko juu sana. Kwa hivyo wakati mishipa za kichwa, hiyo pressure ikienda juu, kuna mishipa fulani kwa ubongo huwa zinapata damage, so zina affect macho yake na ubongo yake kidogo. Nilitibu mama huko muda wa miezi 6 kwenda na kurudi, naenda kwa wiki mara 2, namrudisha tena kwa wiki ingine mara 2. Mama alikuja akapata nafuu. Nikapigiwa simu tena nikaambiwa mama ni mgonjwa. Hey, nikakuja nikapata amelemewa kabisa, hata siku change nguo yenye nilikuwa nayo. Nikabeba mama yangu nikapeleka bado St. Mary's. Wakati huo ndugu yake alikuwa bado ako na nguvu anatembea. Nikapigia ndugu yake nikamwambia, anko, mama yangu ni mgonjwa ambaye ni sister yako. Ninampa pongezi huyo anko yangu kwa sababu katika hii hali ngumu yote huwa sioni mtu wa kunishika mkono isipokuwa familia ya kina mama. Wakati ninapopiga simu wao ndio wananiambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Bwana Yesu asifiwe. Hata madada zake wananiambia beba, kama hata huna fare peleka mahali fulani, ufike pale tutalipa, tutatuma pesa, tutafanya ABCD. Tena nilirudisha mama St. Mary's, akamaliza huko tena wiki moja, nikamtoa nikamrudisha kwa boma. So mama yangu hii ugonjwa imempeleka, ameugua mguu zaidi ya miaka 2 na mwezi mmoja na siku 3. Mama alikata miti hii iko hapa kando ya nyumba yake. Walitoa branches wakamtengenezea kuni wakaweka jikoni. So alikuja kuogota pale kuni na kitu ikapita tu kwa mguu yake kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Wale waliona hata haifai nieleze. Mama mguu ilifura yote mpaka kwa kiuno, ikatoa ngozi yote ikamwagika chini, ikachimba mguu huku mpaka ikatoboka na chini. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia hata ukinipeleka hosi sioni kama hii ni ugonjwa wa hospitali, nitafutie kienyeji. Nikamwambia mama, kienyeji na hizi dawa za kubonda bonda kuweka utapona kweli? Na hii mguu imekulika. Niling'ang'ana na yeye yenyewe nikipeleka hospitali, lakini nikifika hospitali wananiambia hii mguu imekulika sana, maana ilikuwa inamwaga damu na madudu zikitoka ndani. Nikawauliza mguu imefura yote ama vile imeoza, imeoza mpaka ndani kwa sababu dudu zinatoka ama imekula mfupa? Daktari hawakutaka kuniambia, lakini niling'ang'ana na mama yangu kwa hiyo miaka 2, nikanunua asali. Ndugu yake akatumana daktari, akatumana madawa. Daktari alikuwa analipwa every Tuesday kwa wiki mara moja shilingi 7,000. Nikafika mahali nikaambia mzee, hakuna haja every Tuesday tung'ang'ane kusumbua familia ya kina mama kutulipia shilingi 7,000 kutibu mama mguu, na ile hali ninaweza shughulikia hiyo mguu mimi mwenyewe. Nikipewa dawa na kila kitu naweza ishughulikia mpaka mama yetu akuwe mzima. Mzee alinisikiza akaniambia ni sawa, watoto wakifunga shule usiwarudishe huku shule, ingiza nyumbani watoto shule wasome ili uweze kutibu mama. Lakini nikamwambia utabaki na watoto kidogo, mimi niwe nyumbani ili niweze kushughulikia mama. Nashukuru sana shemeji yangu Jamhuri, hata kama hayuko hapa, alinitafutia daktari huyo Kakamega. Daktari akakuja akaniletea madawa ya 30,000 na mwenyewe walikuwa wanashughulika kulipa hiyo 7,000, lakini nikamwambia wacha nione vile huyu daktari anafanya, badala ya kulipa hiyo pesa Nitakuwa naifanya mimi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mwenyewe nilikuwa natoa mama yangu bandages, nachukua mafuta ya pikipiki, naweka kwa pamba, naingiza mikono ndani ya ile kidonda, natoa zile dudu zote, naosha ile mguu inakuwa safi, naweka asali, nafunga na dawa yenye nilinunulia, namaliza siku 2 tena ninabadilisha. Cha ajabu, mama yangu alikuwa amepona, ikawa imebaki ka kitu kadogo sana, vile unavyopona mahali panabaki parade. Nikaona huyu amepona, lakini kitu ikaniambia ndani ya roho, hata kama amepona, jipange kwa janga lingine. Na sikujua ni janga lipi hilo linakuja ambalo roho yangu inaniambia nijipange kwalo. Bwana Yesu asifiwe. Niko na vijana huwa nafanya nao kazi kwa hii boma yangu. Mimi ni mtu wa jua kali, sikai chini na sikai kwa boma. Huwa tunaenda nao kazi asubuhi, tunarudi nao jioni. So kwa hiyo wiki nikawa mdhaifu, nilikuwa na shida na tumbo. Nikamwambia niko na shida na tumbo, by next week on Tuesday nataka niende hosi, niende nitibiwe, nione shida yangu ni nini. Vijana wakaniambia ni sawa, sisi tutaendelea na kazi hiyo siku na wewe utaenda. Ilipofika Sunday, kuna church kwa hii boma, Waisraeli wanashiriki kwa hili boma. Waisraeli walikuja, nikawaambia nimepata mgeni, kitu ya kwanza. Kitu ya pili, kuna kazi ilikuwa imepangika mahali, lakini kwa sababu mmeingia kama niko, tutaomba pamoja maombi ya kwanza, kisha nitaondoka niwawache ili niende nishughulike kazi yenye iko nje. Nikikuja mapema, basi tutakuwa pamoja na nyinyi. Cha ajabu, mama yangu alisimama mwenyewe, anatembeanga na mti, akaenda kwa rumu yake, akabadilisha kanzu, nguo yenye alikuwa naye akavaa kanzu, akafunga kitambaa bila kutembea na mti. Akakuja akafika sitting room, akatembea kutoka kwa mlango ya nyuma mpaka mlango ya mbele, akiambia wachungaji, Mungu ni mwema, nimepona. Cha ajabu, before ibada ishe, alirudi akawaambia, niko kwa safari na safari yangu ni ndefu sana na ninaenda, lakini naenda nikiambiwa nirudi nikuje niombe. Walimpa nafasi akaomba, akaombea kila mtu ambaye alikuwa kanisani, akamaliza maombi siku ya Jumapili. Wakaondoka wachungaji wakaenda, sikuwapata. Monday ya asubuhi nikawa mdhaifu kabisa, juu nilikuwa nimesema Tuesday ndio naenda hospitali. Monday ya asubuhi kuamka, nilimpikia uji kama kawaida, nikaweka chai kama kawaida, hakunywi chai ya sukari, hakunywi majani, nikaweka kwa meza. Akaamka akaenda kujisaidia, but kwenda kwake nikapata ya kwamba haezi inua miguu kutembea kwenda. Nikiwa kwangu nachungulia na dirisha nashindwa, na leo huyu kwani kuna nini? Alifika mahali akashindwa, akashika mti. Nikaenda nikamuinua kumbeba, nikampeleka mpaka karibu na choo, nikamwacha. Nikamwambia sasa mama, ukitoka huku ni mteremko, uteremke ufike haraka kwa nyumba, nataka kuondoka. Hakunijibu. Ndio.
Wacha memba akasalimie, alafu anipatie nimalizie.
Mabishop wetu makoani, GS na mama, wageni wote washiriki na wasalimu katika jina la Yesu. Mrembe, mrembe tena, mrembe cha yeye.
Koji Yesu siende, koji Yesu siende, tafadhali dakika moja tu alafu tena.
Haleluya, haleluya. Kwanza ninawapea pole GS wetu na co GS. Mshike Mungu, Mungu atawajalia. Kwa majina ninaitwa Mary Otieno. Katika idara cha wamama mimi ni memba Nineve headquarter. Asanteni.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. GS wetu na koo na familia, naweza kusema pole. Mungu ndiye mfariji mwema, Mungu atawalinda na Mungu atawainua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata kama mama ameondoka, Mungu ataendelea kuwalinda. Bwana Yesu asifiwe. Yale mambo mama alikuwa akifanya, wengine mlikuwa mkiona, mtaendelea mahali hapo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikisimama hapa, chair wetu hayuko. Chair wetu ni mgonjwa, ako Eldoret, na tuko hapa na memba, na vile tuko hivi, Joyce anakuanga mmoja wa wale tunatoa pesa ya group kama mtu amepatwa na shida. Kwa hivyo hii ni women ministry. Kwa hivyo wamama ninawasihi, tumetoa wall ya wamama, mchango tunatoa, na kama wewe ni mumama na utoi, sasa sisi hatuna vile tunaweza kukufanya. Bwana Yesu asifiwe. Tunashughulika, wamama mnatuona mbalimbali, tunaenda mbali sana tukienda kufariji wenzetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mwenye hana namba yangu, kama watu wa Nairobi, mkienda kwa Joyce mtapata namba yangu, mkienda kwa Kaveza mtapata namba yangu, na mama Counties wa Nairobi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu wengi wametamani kuingia na viongozi hawapeani mwelekeo. Kwa hivyo mimi siwezi laumu wamama. Wamama saa hii wako na tamaa ya kuingia na wapati mwelekeo kutoka kwa mama counties. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiyo wall iko free, unaweza ingia kama wewe ni mumama na ufanye vile wamama wanafanya. Usikuje upatwe na shida uanze kulaumu, mimi ni mama kiongozi na sijaona wamama viongozi na niliwaona mahali pale. Kwa mahali umetuona, huyo mtu tuko pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuko na kitu kidogo yenye tunataka tupee wenzetu. Kwa majina yangu naitwa Grace Lilova, nikiwa Mest Women Ministry Headquarter. Mungu awabariki.
Asante. Asante sana kwa nafasi hiyo. Nataka nishukuru County Bishop wa Kakamega County kwa nafasi hii ambayo umetupatia pamoja na mwenzangu Bishop Mnyavila. Imefika wakati nataka nikurejeshee programu hii, nawe pia ujue wageni wako ambao wamekuja kukusaidia, nawe pia uweze kuendelea sehemu ambazo zimebaki. Majina yangu Right Reverend Francis Kulali, ambao wamenisikiza, Mungu awabariki. Namkaribisha County Bishop wa eneo hili la Kakamega akaweze kumalizia. Karibu County Bishop.
Thank you. Haleluya. Haleluya. Nataka nishukuru Mwenyezi Mungu kwa kazi ambayo imefanyika mahali hapa. Imefika saa ambapo kiongozi wetu ambayo tunangoja ni mgeni.
Asante Baba Askofu, karibu. Wote tukae pole pole, tunaelekea sasa kumaliza. Baba wetu Askofu, Profesa na timu ambayo umetembea nayo, na wasalimu wote, mjambo. Karibuni Kakamega County. Tumeshaendelea, tumebakisha tu mtu mmoja au wawili, then tunapeana ofisi. Ninasimamisha GS aweze kusimama aseme kidogo.
Okay, Askofu Mkuu Neve, Askofu Tanzania, Jesse Kiptile, asante. Makohani wote, Chief Ministers ambao wamekalia mkutano ya mama, naona GT pia kwa hapa, na usalimiwa kwa Kristo, mlembe sana, mlembe zaidi, mlembe ya mama, karibuni sana. Okay, Bwana asifiwe. Basi hii ndio wakati tulikuwa tunangojea askofu mkuu kuingia katika uwanja huo ama katika boma hili. Sio siku ya kwanza yeye kuingia, aliingia hapa akiniingizia nyumba. Nishukuru sana sababu tangu akuja hapa kuingizia nyumba pale, tumezidi kuona mkono wa Bwana. Bwana asifiwe. So nashukuru sana baba yetu, najua na kazi nyingi, najua kuanzia asubuhi labda kuna mahali umekuwa labda mara mbili mara tatu kabla ufike hapa, na ni yote ni kazi ya Bwana. So nashukuru. So kwa wageni wote ambao wamekuja kwa matanga ya mama, mengi imesemwa nako, mimi sitaongeza, bali mama amekuwa mlezi bora, amekuwa kinga, amekuwa the pillar katika boma hili, sababu wakati ninaposongeshwa ama nasukuma mpaka kwa kona, kuna watu wawili nilikuwa nakimbilia. Nitakimbia kwa mama, nitakimbia katika makao makuu kwa baba yetu. So mama, tasema tu machache kumuhusu.
kile siri ambayo alikuwa nayo, siri ambayo alikuwa nayo na hangekueleza, and it was your duty wewe mwenyewe kujua alikuwa anamaanisha nini. Bwana asifiwe. To say the truth, mimi sikuwahi tamak kutafuta kazi. Bwana asifiwe. Sababu nakumbuka wakati nilipofanya darasa langu la 8, 844 ya kwanza kama waanzilishi wakati wa mzee Moi. Kulikuwa na first calling kuingia form 1, kulikuwa na second calling katika form 1. Nilipokosa katika first calling, bado second calling hakuna, aliniambia tunaenda nyumbani. Sikujua tunaenda kufanya nini nyumbani. Na wakati huo tulikuwa tunatumia gari ya moshi. Akaniambia vaa uniform sababu nilipe kama mtoto. Tuliingia gari ya moshi tukafika Kisumu. Sikujua tunaelekea wapi, sababu tulikuwa tumezoea gari tunashukia Butere na tunachukua baiskeli ama mguu tukienda nyumbani. Lakini alinipeleka mpaka makao makuu tukiwa naye. Na wakati huo Mama Rebecca, mama yetu wa imani, alikuwa bado angali hai. Mama akamweleza kwa kikisa, mtoto wangu amekosa shule, nataka umuombee. Naye sababu mama wetu wa imani naye alikuwa Maragoli, naye akasikia nimekuja kuombewa juu ya kazi. Bwana asifiwe. Na mama akaomba, mama Rebecca akaomba. Kutoka kufika Nairobi baada ya wiki mbili, wiki moja, barua zilikuja za shule. Nikafika form 4 nikamaliza. Hiyo mwezi tu nimechukua kitambulisho, hata mwezi jaisha, matokeo tu kutokea form 4, barua zimekuja mbili. Barua zimekuja mbili ya county na barua ya railways. Ikawa kwamba nichague barua moja. Ndio nikarudi nyuma nikakumbuka, okay, yale maombi ya mama Rebecca aliomba juu ya kazi ndio hii. Bwana asifiwe. Ndio hata nikagundua kweli pale Nineve kuna siri, na mama alikuwa anajua hiyo siri. Bwana asifiwe. Alijua hiyo siri. So kitu nitasema kwa hiyo testimony ya mama, barua ambazo zilikuja ilikuwa ni bidii yake. Sikujua mahali alitoa hiyo barua ya kaunti, sikujua mahali alitoa barua ya railways, lakini nikamwambia mimi tangu mwanzo mimi nilitaka kuingia jeshi, na mama alikataa akasema hakuna jeshi utaingia. Lakini katika line ya kaunti ikawa ni line ya askari. Nikachukua barua hiyo, hiyo ingine ikarudishwa. So nashukuru sana vile alipata hizo barua. Sikujua, nilipata barua moja kwa moja mpaka training for 9 months pale Dagoretti Training College. Hiyo ni siri nilikaa nayo nikisema kweli mama alikuwa ananijali. Ameenda, ameacha boma, amegonjeka, ameenda kwa uchungu mwingi, Lakini kwa vyote tunaachia Mwenyezi Mungu. Nasema shukran sana kwa wote ambao walisimama nami wakati mama amekuwa mgonjwa, sababu nimekuwa katika hali ya mama kuteseka na ugonjwa, hii ikipona, baada ya wiki moja imetokea pande ingine, hii ikipona, hii imeanza, but in all we thank God. Kile naweza sema, nafungua mama aende, aende salama. Nimelia, nimehuzunika, but in all she has gone. Na ninashukuru sababu hajawekwa kwa shimo, lakini ameleta ripoti kadhaa kupitia kwa ndoto. Nilipimia wa viongozi waliangalia ndani yake. So yangu ni shukrani kubwa. Mama mali amenitoa, amekuwa mzazi. Hata uwe miaka 70 na mamako bado ako, atakuita tu katoto. I was still a child to her. Nashukuru sana, ameniacha, lakini najua ni njia yetu sisi wote. Tutaonana mama. Sitachukua nafasi kubwa, but just to thank, wakati mama alilala, nitashukuru sana timu ya Nairobi. Edi Nairobi, ulisimama nami, umechukua nafasi yako kutoka nje ukapanda ndege kuja matanga ya mamangu. Just congrats. Barikiwa sana. Vijana Youth Nairobi Development Team, thank you very much. Mmesimama nami bila kurudi nyuma, ninawashukuru. Development Team, hamukuchoka Nairobi, bado hapa hamukuchoka. Kitu ambacho nawaambia tu mbele ya baba yetu, msife moyo, tujenge plot ya Nairobi. Bwana asifiwe. Tujenge plot ya Nairobi. Mlichaguliwa na Mungu aliwachagua. Mawimbi lazima ikuje, tusiangalie mawimbi. Tumepata title deed, tusiache kwa njia. Let's finish the work. Bwana asifiwe. My colleagues, the officers, I thank you very much. Maacha kazi ya jiji, mmekuja hapa almost, thank you very much. Nimevaa namna gani? Because you are always mnanionanga kwa another, kwa nguo zingine. Najua kwa ile ameshangaa sana, but in kawaida we have to serve the Lord. Bwana asifiwe. Hallelujah. I thank my director Tom Seme, amesimama nami kabisa na ofisi ya 7th floor katika City Inspectorate. He has been very much supportive. Thank you very much. My uncles, sitawasahau. Mmesimama na dada yenu, mmesimama na dada yenu kwa kila kona, but in all ameenda, mumfungue aende. Emaile mwalimu mchama, lakini alio wa mchama zaidi, mwachilie aende salama. My clan Abasea, You did a different thing here. Kitu hamukufanya kwa baba, hamukufanya kwa msichana, lakini mmefanyia mlamwa wenu. Can you continue with that spirit? I thank you very much. Mzee Masibo, Mzee Harrison hapa nyuma, you have been very much supportive. Thank you very much. Mkae na hiyo spirit, mkae na hiyo roho, na tunashukuru Mwenyezi Mungu. I have a team in Nairobi ambayo inajiita Your Mind Self Help Group. Mumefanya kazi. You really supported me. Thank you very much. Team Bunyore, I cannot forget you. Mmesimama na mwenzenu. Tunawashukuru kwa kazi mzuri. I just say thank you. As I come to my headquarters, GSA, thank you very much. Umekuwa unatuma message bila kuchoka because of this. Thank you very much. GT, najua, but I thank you kwa kusimama na kufika kwa matanga ya mama. Ninawashukuru wote, family, marafiki wote ambao mmefika kwa matanga ya leo kuzindikisha mwenzenu, rafiki, jirani, mlamwa wenu. Asante sana. My Makunga group, thank you very much kwa kufika in a big number. Nawashukuru. Wafyala banje, my cousins, Ayubu family inajiita Bemus. Simameni tu, simameni tu, askofu mkuu aone. Hiyo ndio family ni macho kwa mkono yake. These are my sisters, my brothers. Shikwire ikianguka kwao imeninguza, ikianguka kwangu imewanguza. Hii ni familia ya Ayubu marehemu na Frida Moi marehemu. Nafikiri askofu mkuu anawajua wote. So that's the family ambapo sisi wote sasa tumebaki yatima, lakini Mungu yuko pamoja nasi. Kaeni tu. So askofu mkuu, sitaenda kwa mambo mengi because nataka uchapa hapa injili. Najua mapepo ambayo kwa imejiandaa mahali hapa yana bahati. Your presence peke yake kabla ya kuongea yameenda mbali, ni hatapata nafasi tena mahali hapa, because you know this area very well. You know this area very well. So sitaongea mengi, yangu ni shukrani kubwa baba. Karibu sana. Thank you very much, Bio.
Asante.
Tena is the Archbishop, the clergy, family, friends, colleagues. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. So without much ado, I'll go straight to the reading of the eulogy. Celebration of life and love of Mama Pauline Sinjinia Okoko. Sunrise 1950, sunset 24th January 2025. Birth. The late Mama Pauline Okoko was born in 1950 as the fourth born of the late Mzee Joseph Okoko and Mama Flora Ayasi Eshukumo at Eshirandu Mushinaka village, Khwisero sub-county. Her siblings are Joseph Shiraku, the late Frida Moi, the late Arthur Otuma, the late Daniel Inganga, the late Johnston Obadia, Christina Nindo, Shadrach Kayoti, Rosa Winja, Charles Amwai, and Refa Okoko. Education and career. Mama Pauline started her basic education at Mushinaka Primary School in 1958, where she sat for Common Entrance Exam CEE in 1961. She later joined her elder sister Frida Moi, who lived in Nairobi. The sister secured her job as a general cleaner with Data Center Limited Company in Nairobi.
The late Pauline worked as a faithful and trustworthy worker until 1996. She retired on medical grounds. Marriage. The late Mama Pauline got married to the late Mzee Raphael Walera Matola of Mumias, who worked with Kenya Railways, Nairobi in 1966. They were blessed with only one son, namely Wycliffe Opere Walera, in 1969. She was the mother-in-law to Victoria Mai and Joyce Ella Kadogo. She was the grandmother to Frederick Matola, the late Joseph Khaemba, the late Gladys Kahai, Sabrina Opere, Alan Ilavonga, Pauline Opere, Rispa Opere, and Rebecca Opere. She was a sister-in-law to Pauline, Elizabeth, Joan, Rael, Evelyn, Mary, Ann, among others. She was the aunt to Susan, Tash, Emily, the late Pish, Besh, Flosh, Sarah, Joseph, Josie, Akula, Eliza, Pam, Okwiri, Evans, Martha, Kidi, Dorcas, Rose, Rashid, Flora, Okwayo, Frida, Robo, Frida Moi, among others. Christianity. The late Mama Pauline was a strong member of African Israel Nineveh Church since the late 1960s. She was spiritually nurtured by her elder sister Frida Moi. She was a strong believer who liked church and stood firm with the truth. Health and disease. The late Mama Pauline grew up in good health until 1995. She developed some stomach problems that led her being operated. She was forced to retire from work on medical grounds, thus relocating from Nairobi to a rural home in Mumias in 1996. In 2022, she developed some foot disease and pressure that was uncontrollable. She lived on drugs and visiting health facilities every now and then. Her situation worsened. She could not eat well. On 21st January 2025, with the help of her daughter-in-law Joyce, she was taken to St. Mary's Mumias for treatment, and there was no change. Her son Wycliffe took her to Kakamega General Hospital on 22nd January 2025. She was examined, several tests done, and later admitted, but unfortunately she succumbed to death on 24th January around 2 p.m. Lastly, tribute from the son. Mom, from my very first breath, you have been my guiding light, my protector, and my greatest supporter. Your love has been the anchor that has kept me steady through life storms and the wings that have helped me soar toward my dreams. You taught me kindness, strength, and the value of hard work. You showed me that love is not just a feeling, but an action, a constant, unwavering commitment to care and sacrifice. Your embrace has always been my safe haven, your words my source of wisdom, and your smile my greatest encouragement. You've celebrated my successes as if they were your own and comforted me in my struggles with boundless patience. You've given me the courage to face the world and the belief that I can achieve anything because I have you by my side. Thank you for the countless sacrifices you've made to ensure I have a better life. Thank you for your unconditional love, your strength, and your endless support. You are not just my mother, you are my hero, my teacher, and my best friend. I'm proud to be your son, and I hope to make you as proud of me as I'm grateful for you with all my life. Thank you.
Fanyako hivi. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao Yesu ametupenda leo, Bwana Yesu asifiwe. Wale tumekuja kwa sherehe ya harusi ya mama ya mwisho, Bwana Yesu asifiwe. Salamia mwenzako, mwambie karibu kwa harusi ya leo. Haleluya. Mkumbushe, umwambie Yesu anakupenda. Unapomsalamia, salamia umwambie Yesu anakupenda. Bas, tuna furaha, tumewasili, tunasema GS wetu wa African Israel Nineveh Church Nineveh Headquarters, pole kwa msiba huu wa mama mzazi. Pengo ambalo limewachwa Mungu atalijaza. So nami na familia yangu tunasema pole. Hataki kuchukua saa ndefu, naarifiwa viongozi wamesalimu wote. Kwa hivyo nataka niende tu kwa wale ambao Tumefika nao saizi waweze kusema tu hai, alafu mwishowe tutamleta askofu mkuu aweze kutunenea. Tuko na Co Media, inua mkono sema hi. Hi. Tumekuja na madamu wetu Bishop Omwanda. Omwanda. Asante. Kuja. Asante.
Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi yes, nimeleta pole yangu. Pole sana, pole sana. Kwa majina naitwa Pamela Chieng Omwanda kutoka Koru. Asanteni.
Asante. Tuko na wale ambao wamemsindikisha askofu wetu Bwana Stephen Mdegu kutoka Cheptile. Tusimame, tusimame wale wametoka Cheptile. Asante sana. Wacha ninaona kuna GS wa Cheptile aweze kusema hai.
Bwana Yesu asifiwe. Ni salimu madhabahu zikiwemo askofu mkuu pamoja na Kiptile na wote ambao wamekusanyika mahali hapa, tusalimiane katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wenye mji nawapa pole, mjipe moyo. Yesu ndiyo mfariji mwema, na sisi tumetoka Kiptile. Kwa sababu ya saa siwezi kusema mambo mengi. Majina naitwa Levi Siringi, Kiptile Ministry.
Asante. Wacha nimlete askofu mwenyewe kutoka Cheptile Mission Station
Madhabahu yetu ikiwemo profesa na makuhani wenzangu wote, na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo, hamjambo tena, hamjambo tena. Waliofiwa na wageni wengine wote na wasalimu katika jina la Yesu. Hamjambo, hamjambo tena. Rafiki yangu JS pole, watu wa Kiptile wamesema pole. Kwa sababu ya wakati, waacha tuachie hapo. Kwa majina ni Bishop Stephen Mdegu kutoka Kiptile. Mungu awabariki.
ambaye amekuwa akinena nanyi ni General Senior Administrator Right Reverend Francis Azuna, Nineve Headquarters, namleta Madam GT, alafu yeye atatuletea mgeni wa leo ambaye ni askofu mkuu baada ya kunena. Karibu madam.
Haleluya. Haleluya. Askofu mkuu na viongozi wote na wasalimu, hamjambo. Jambo tena. Jambo kwa furaha. Haleluya. Na wasalimu wote, hamjambo. Jambo tena. Jambo kwa furaha. Kwanza shukuru Mwenyezi Mungu kwa ulinzi wake mwema ambaye ametupea akafanya tukaweza kukutana siku ya leo sababu ya hii harusi ya kipekee. Mshukuru Mwenyezi Mungu amefanya hii siku imekuwa siku ya kipekee ambaye hatutawahi kuiona tena. Bwana Yes, nasema ni pole sana kwa kumpoteza mama. Unaweza kubadilisha baba lakini huwezi badilisha mama. Haleluya. Naweza badilisha baba lakini huwezi badilisha mama. Miji yote ambayo wamama walibaki inang'ara, kweli ama si ukweli? Na hivyo sijasema ati wazee ni wabaya. Haleluya. Wazee sio wabaya, si ndio? Lakini hebu linganisha mbali mzee alipaki na pahali mama alipaki.
Ni wapi inang'ara? Wamama kudos. Wamama kudos. Pole kwa familia. Sitaenda mi. Mwenyezi Mungu ni mtu mzuri. Ukiwa unamjua Mungu unaweza kaa maisha mzuri duniani. Kando na mambo ya kazi, Mungu ambaye Yesu Kristo Mwokozi wa maisha yangu na yako ndiye amefanya nimefika hii dunia. Haleluya. Kwani kitu gani changu kiko hapa? Hata sijui kunaitwa nini. Nimetembea, hata ukiniambia nimetoka wapi uniulize, hata siwezi jua. Amen. Lakini sababu ya Mungu ndio sababu nimefanya nini? Mungu ni mzuri. Kama uko hapa na una pahali umeshikilia, tafadhali toka jioni ya leo enda tafuta. Mnaona vile hao watu wanang'ara? Yesu anaweza badilisha wewe, akutoe kwa klasi bure na akuweke mpaka ufike kiwango ile huwezi tarajia. Haleluya. Mimi na GS tunafanya kwa ofisi moja huko Nineve headquarter. Mungu ni wa majabu. Nimesikia GS alikuwa mwanajeshi na ni mwanajeshi. Mimi pia ni mwanajeshi. Haleluya. Mkiona nikiwa nimesimama hapa mimi ni nani? Lakini kwa jeshi la Yesu Kristo, hii ingine ni ya dunia, ya hapa duniani. Kwa hivyo nimesema pole sana kwa GS, pole sana familia yote, pole sana. Tumepoteza mama shujaa. Naenda kwa jina, naitwa Lanolin Kerubo Ochieng. Kerubo Ochieng amesaliwa Gucha South. Gucha South ni karibu na Tanzania, ndio nimetoka. Yesu Kristo amefanya nimefika hapa. Amen. Ni hayo tu na Mungu awabariki. Haleluya. Namkaribisha Bishop wetu wa Nineve Headquarters aweze kutupea chakula cha kiroho. Asanteni.
Baba, ni katika jina la Yesu Kristo, mfalme wa nguvu, nimekualika ni kwa sababu ya Baba Askofu amesimama mbele ya umati kwa ajili ya kuweza kulitangaza neno hili litokayo mkononi mwako. Mnyang'anya yale yanatoka kwa kinywa chake, yatoke mkononi mwako imwangukie. Baba Yesu na watu wako, fungua masikio ya ndani ili wapokee neno hili litawajenga. Ni kwa Yesu Kristo naomba na kuamini, amen.
Sawa, njaa imemaliza kabisa. Salimia mwenzako, mkaribishe kwa ibada. Saa nyote ambao mko hapa, nataka kuwaalika ili tuweze kutembea pamoja. Mama ametuacha, nasi tuko hapa naye, she's in safe hands.
Mama yuko katika mikono mizuri,
And so that is where all of us have to pass.
na hapo ni mahali kila mmoja wetu lazima apapitie.
That was our appointed time.
Hii ni wakati wake ambao ndio ulichaguliwa.
When we come into this world, God sets a date for us to be born.
Wakati tunapoingia katika ulimwengu huu, Mungu huwa anaweka tarehe na siku ya sisi kutoka.
Sijasema ya pili, wewe umeenda mbele. Unataka kuhubiri.
Thank you. Sorry.
You want to preach. Kwanza anaenda mbele yangu na mimi sijasema na amesema. Bwana asifiwe.
Amen.
And then there's a day to be born and there's also a day to die.
Kuna siku ya kuzaliwa na kuna siku ya kufa.
And so God sets all these two moments at the same time.
Na Mungu huwa anaweka muda wote katika wakati mmoja.
But also God has given you an opportunity. You can pray so that you can extend your period.
Lakini Mungu anaweza kupa nafasi ili uweze kuomba uongezewe muda wa kuishi.
But you can also refuse to stay and you say, God, let me go before my initial time.
Na pia inakubalika ya kwamba unaweza kataa ili Mungu akuchukue usiweze kuishi zaidi.
And so we all do this in faith.
Na haya yote tunatenda kwa imani.
We all do this when we speak out.
Tunafanya haya yote kwa kuongea.
If you are a person who gets tired and irritated so fast,
Kama wewe ni mtu ambaye unachoka na kukasirika kwa haraka,
and you always talk about death,
na kila wakati unaongelea kuhusu kifo, wakati unafikiria kuhusu kifo,
you always think about death, you will die before your initial time.
utakufa kabla ya muda wako.
But even if you are sick,
Lakini ikiwa wewe ni mgonjwa
but you always trust in God and say, God, give me more time.
na unamwamini Mungu na kumwambia Mungu, nipe muda niweze kuishi,
There's a way God will add you more time to compensate the days that you are sick.
vile Mungu atakupa muda mwingine ili yale masiku ulikuwa mgonjwa uweze kuyavuna.
God knows how to compensate.
Mungu anajua jinsi ya kukupa nadhifu kwa maisha yako.
If you are sick, you didn't do anything, and you pray that God gives you more life,
Kama we ni mgonjwa na hukufanya kitu chochote, na uombe kwamba Mungu akuongezee muda wa kuishi,
God is a good God. He will compensate for you that day you are not okay.
na Mungu ni Mungu mzuri ambaye atakuongezea muda ule ambao ulikuwa mgonjwa na uweze kuongeza kwa maisha yako.
And those of us who always say, we are tired, I can die, you will die.
Wale ambao huwa mnachoka na mnasema ninataka kufa, basi utakufa.
I was recently teaching in the church and said, things that I cannot manage to undo are things that you have said yourself.
Juzi nilikuwa kanisani nikifunza na nikasema vitu ambavyo mimi siwezi kugauza navyo Mungu ndiye anajua vile atazifanya.
The things that you say
Vitu ambavyo unasema kuhusu wewe mwenyewe,
about yourself, those things, no preacher can remove them.
hakuna mhubiri au mtu yeyote ameweza kuyaondoa isipokuwa wewe mwenyewe
And God.
na Mungu mwenyewe.
So I want to challenge you.
Na nataka siku ya leo niweze kuwapa changamoto.
What have you ever said that has negatively affected your life?
Ni nini ambacho umesema ambacho kimeweza kuathiri maisha yako?
Have you ever said something that has hurt yourself?
Umeweza kusema kitu ambacho kimedhuru maisha yako?
Have you ever cursed yourself?
Umewahi kujilaani wewe mwenyewe?
Have you ever cursed your wife?
Umewahi kumlaani mke wako?
Has your wife cursed you?
Mke wako amewahi kukulaani?
Ladies who are here, have you ever cursed your husband?
Madada walimia wamewahi kuwalaani waume wenyu?
Have you ever cursed the day you were born?
Umewahi kulaani siku ambayo ulizaliwa?
Have you ever cursed your family?
Umewahi kulaani familia yako?
Have you ever done this? Sisi huko Waluhya wanasema atajua mimi sie.
Mimi leo atajua. Na unapiga hii kidole na hii kingine. Have you ever done that?
Umewahi kupiga vidole vyako ukilaani ama ukisema mambo ambayo hayafai?
If you have,
Kama umewahi,
you need to ask God to forgive you today.
leo siku ya leo enda mbele ya Mwenyezi Mungu aweze kukusamehe.
Today is your day to ask God to release you.
Leo ni siku yako ya kuweza kumweleza Mwenyezi Mungu aweze kukusamehe.
Because whatever that made you unhappy,
Kitu ambacho kilikufanya ukawa hukuwa na furaha,
whatever that hurt you,
kitu ambacho kilikukasirisha,
I want you to know the Bible says you are not the first person to go through that.
Biblia inasema ya kwamba wewe sio mtu wa kwanza kupitia kwa maneno haya.
You are not the first person to feel hungry.
Wewe sio mtu wa kwanza ambaye unasikia unahisi njaa.
You are not the first hungry person to be sick.
Wewe sio mtu wa kwanza kuwa mgonjwa.
You are not the first person to have no money.
Wewe sio mtu wa kwanza kukosa pesa.
You are not the first person to have no land.
Wewe sio mtu wa kwanza ambaye umekosa shamba.
You are not the first person to have no husband.
Wewe sio mtu wa kwanza kumkosa mume.
You are not the first person to have no wife.
Wewe sio mtu wa kwanza kumkosa mke.
You are not the first person to have no children.
Wewe si mtu wa kwanza kumkosa watoto.
And you are not the first person to be an orphan.
Wewe sio mtu wa kwanza ambaye ni yatima.
And now addressing the general secretary.
Leo namuongelesha General Secretary.
So you think you are the first orphan?
Wewe je, unafikiria wewe ndio yatima wa kwanza?
I want to tell you, you are not the first.
Na kuweza kukueleza siku ya leo, wewe sio wa kwanza na hutakuwa wa mwisho.
And you will not be the last. But what is very sensitive is this.
Kitu ambacho kina umuhimu ni kwamba
When you are stressed,
wakati unaona ya kwamba una mafikira, huwa unasema nini?
what do you say? What do you declare about yourself?
Unasema nini kuhusu wewe?
If you speak evil about yourself,
Ukiongea maovu kuhusu wewe,
that evil will follow you.
hayo mabaya yatakufuata.
But if you bless yourself,
Na lakini ukibariki maisha yako, basi baraka zitakufuata.
then blessings will follow you. And this is confirmed when God told Abraham
Hii inajulikana wakati Mungu alipomwambia Abrahamu,
that Abraham, whoever will bless you, I will bless him.
Abrahamu, yeyote ambaye atakubariki nitambariki,
Whoever will curse you, I will curse him.
atakayekulaani nitamlaani.
So when somebody curses you,
Wakati mtu anapokulaani,
indirectly that person is cursing himself.
kwa njia nyingine huyo mtu anajilaani mwenyewe.
When somebody blesses you,
Mtu anapokubariki kwa njia nyingine yeye mwenyewe anajibariki.
indirectly that person is blessing himself. But when you are bitter with yourself,
Lakini wakati unajipata kwamba una roho chungu,
then it is difficult for anybody to bail you out.
ni vigumu kwa mtu yeyote kukuokoa.
But I want to tell you today,
Nataka kuwaeleza siku ya leo,
God says there is a way out.
Mungu anasema kuna njia.
Do you think that you are in big problem?
Unafikiria kwamba uko na shida ngumu?
Do you think that everybody has rejected you?
Unafikiria kila mtu amekukataa?
Do you think that problems are just getting more and more?
Unafikiria shida zinakuandama kila mara?
Do you think your ways are not so faithful and good?
Unafikiria wewe sio mwaminifu mbele ya Mwenyezi Mungu?
Do you think that you are the only person who is suffering in this country?
Unafikiria wewe peke yako ndio unaumia?
I want to tell you, God knows what you are going through.
Nawaeleza siku ya leo, Mungu anajua yale mambo unapitia.
I want you to know, GS, that God knows that your mother is dead.
General Secretary, najua ya kwamba Mungu anajua kwamba mama yako ameweza kuaga.
Let me ask you, mnafikiria Mungu hajui ati mama ya GS amekufa?
Wacha niwaulize.
Mungu anajua. Mna hakika Mungu anajua? Na shetani anajua pia. So Mungu anajua pia, shetani anajua.
Amen.
Na nyinyi mnajua. Nyinyi ambao mko hapa mnajua amekufa.
Tunaona.
Mmeona?
Yes.
Nikiwaambia mwende ukaa naye pale mtakaa. Kwa hivyo mmejua amekufa. Kwa hivyo mmemtenga, sio? Hata nyinyi mnajua amekufa. Na mmoja wenu akifa hapa saa hii mtajua amekufa. Na nyinyi mmekufa au mko hai? Hamjakufa. Na ukifa unajua utakufa. Ukifa utajua utakufa. Hujui. Nauliza, sisi ambao tuko hapa tutakufa kweli? Aisha, tutakufa? Vile mmekaa vizuri namna hii mtakufa kweli? My friends, Mimi naona kuna wengine hapa tunafikiria tutakufa. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Are you sure we will die?
Je, mnafikiria mtakufa?
Hata na maringo yetu tutakufa. Hata wale wako na maringo. Ah. Bwana asifiwe.
Amen.
Mnataka kuniambia nyinyi watu wazuri hapa mtakufa siku moja? Hamtakufa. You are not going to die. So, kwa hiyo mnajua hapa si nyumbani, sio? Bado safari. Bado safari. Eh? Kwa hivyo mama amemaliza safari yake. Na sisi bado tunachapa mwendo, sio?
Amen.
Nikiuliza nyinyi, nani atafuata mama? Nani ana volunteer afuate mama sahi? Hamtaki? Lakini kati ya sisi ambao tuko hapa kuna yule ambaye ako kwa line ya kwenda, lakini hajui. Bwana sifiwe. Inaweza kuwa ni mimi, inaweza kuwa ni wewe. Mnafikiri sote tutakuwa hapa Disemba mwaka huu? Lakini tunaweza tukisema ya kwamba Mungu tusaidie, siku ambazo tumepoteza kwa ujinga, siku hizo utukomboe leo tuwe watu wazuri.
Amen.
God did it even for Jeremiah.
Mungu aliweza kutenda hilo jambo kwa Yeremia.
God did it for Job.
Mungu aliweza kumtendea Ayubu jambo hilo.
If you pray, God is able to undo all evil things and make sure that you succeed.
Ukiomba, Mungu atayaondoa mambo maovu yote na utafaulu katika maombi yako.
And the Bible says, we are tempted.
Biblia inasema sisi huwa tunapitia kwa majaribu,
We go through difficulties.
tunapitia kwa mashida mbalimbali, lakini Biblia inatuambia hakuna majaribu, hakuna maumivu
But the Bible tells us there is no temptation, there's no hurt that we are passing through that others have not passed through.
ambayo tunapitia ambayo mtu mwingine yote hajawahi pitia.
Even if you have an aeroplane, we had people who have aeroplanes.
Hata kama uko na ndege, kuna wale walikuwa na ndege.
Even if you have a beautiful house, there are people who have had beautiful house.
Kama nyumba yako ni nzuri, kuna watu ambao wamewahi kuwa na nyumba nzuri.
Even if you are the most handsome man in your village,
Na kama wewe ni mtu mrembo zaidi,
we have also people who have been handsome before you.
kuna watu ambao walikuwa wazuri zaidi kukuliko.
If you think you are the most beautiful lady,
Kama wewe unamuona kwamba ni msichana mrembo, tumeweza kuwa na wasichana warembo zaidi.
we have had beautiful lady before. In fact, the people say, the beautiful ones have yet to be born.
Hata watu wanasema wale ambao ni warembo bado hawajazaliwa.
My friends, today we have come here to say that no matter what we are going through, there is a way out.
Amen. Ndugu zangu, tunasema siku ya leo, hata tupitie jambo la aina gani, kuna njia ambayo inaweza kutuondoa katika majaribu.
There is a way out.
Kuna vile tunaweza kutoka katika majaribu.
So I want us to look at the Bible, how we can maneuver ourselves and find this way out.
Tunataka tuangalie katika Biblia tujue ya kwamba tunapitia njia gani ili tuweze kutoka katika majaribu.
The Bible tells us that none of us is very clean,
Biblia inasema hapa hakuna yeyote aliye nadhifu
that all of us have sinned.
na sisi wote tumetenda dhambi.
Even if you wear white dress
Hata kama unavaa nguo nyeupe, hata uvae nguo nyeusi,
or you wear black, maybe for us who wear white, we are showing others that we want to be white as snow.
pengine sisi ambao tunavaa nguo nyeupe tunaonyesha watu ya kwamba hata sisi tunatamani kuwa weupe,
And maybe those who wear black, they are showing people they are very black than other people.
na wale ambao wanavaa nyeusi wanaonyesha kwamba ni weusi kuliko watu wengine wote.
But nevertheless, whether you put on white or red,
Lakini kwa hayo, hata ukivaa nguo nyeupe au nyekundu,
yesterday it was a Valentine's Day.
jana ilikuwa siku ya Valentino,
People were wearing red.
watu walikuwa wanavaa nguo nyekundu.
All of us, the Bible says, we have sinned.
Sisi wote, Biblia inasema tumeweza kutenda dhambi.
All of us fight the same temptation.
Sisi wote, sisi tunapitia kwa majibu ya na Biblia inatuambia
And the Bible tells us, when we Find ourselves in trouble,
Wakati tunapojipata kwa shida,
we need to reveal our troubles to our brothers and sisters.
inabidi tuweze kuzungumza mashida zetu kwa ndugu zetu na dada zetu.
But because of pride,
Na kwa sababu tuko na majivuno,
we always hide our sins.
huwa tunaficha dhambi zetu.
We want people to know there's nothing wrong with us.
Tunataka watu wajue kwamba sisi sio wenye dhambi.
So we hide things we cannot control.
Sasa huwa tunaficha dhambi zetu, vitu ambazo hatuna nguvu juu yake, na vitu ambazo tunaweza tuna nguvu juu yake, huwa hatufichi.
And the things we control, we don't hide. Anything that you are hiding,
Kitu chochote ambacho unaficha
it is out of control.
ni kitu ambacho hauwezi kukinadhifu,
You can no longer manage.
kitu ambacho hautakiweza.
Hallelujah.
Amen.
Like our brothers who are living and sisters,
Hata ndugu zetu ambao wanatoka wakati huu,
they cannot go out of their control.
ni kitu ambacho hawawezi kujinadhifu.
It is time they must go.
Ni wakati wao wa kuondoka.
When you cannot control the situation,
Kama hauwezi kukalia mambo ambayo yanakufuata,
if you can no longer hide anything,
hauwezi kuficha kitu chochote,
it means that thing is out of control.
inamaanisha hicho kitu kimekushinda.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. The Bible says, confess your sins to each other
Amen. Biblia inasema muweze kutubu ama mtubu dhambi zenu kwa kila ili muweze kupona.
and pray for each. My brother Walera,
Ndugu yangu Walera,
it's time for us to pray for each other.
ni wakati wa sisi kuombeana kila mtu.
The Bible says when we pray for each other,
Wakati tunapoombeana sisi tunapata ili tuweze kupona.
we get healed. And you are standing firm.
Na unasimama kwa wima, uwe mtu wa kujichunga ili usije ukaanguka.
Be careful that don't fall. What is the Bible saying?
Biblia inasema nini?
If you think you are standing firm,
Ukijiona ya kwamba wewe ni mwenye nguvu, chunga
be careful that you don't fall.
usije ukaanguka.
Hallelujah.
Amen.
And then the Bible also continues to say, no temptation has overtaken you except what is common to mankind.
Hakuna majaribio ambayo yameweza kukuweka chini isipokuwa yale ambayo yanafanyika katika maisha ya binadamu.
No temptation has overtaken you.
Hakuna jaribio ambalo limekushinda.
All the temptations that are the temptation happening to us,
Yale majaribio ambayo yanatufuata sisi yana yale ambayo tunaweza kuyakabili, na hakuna hata moja
they are within our reach. None of it can overtake us.
inaweza kukushinda.
So my friend Walera, even this death is not a temptation that will overtake you.
Ndugu yangu Walera, hata kifo sio jaribio ambalo litakushinda.
If you are faithful,
Kama wewe ni mwenye
just like others have been tempted through death,
hata kuna wengine ambao wameweza kujaribiwa kupitia kwa kifo, lakini kifo hakiwezi kuwalemea.
death cannot overtake. God still loves you.
Mungu anakupenda, na Biblia inasema
And the Bible says, He will not let you be tempted beyond what you can bear.
hata wacha uweze kujaribiwa kwa yale ambayo huwezi kuyadhamini, lakini wakati unapojaribiwa
But when you are tempted, He will also provide a way out
atakupa njia ya kutoka kwa hayo majaribio ili uweze kushinda majaribio.
so that you can endure it. My brothers and sisters, there is a way out.
Ndugu zangu na dada zangu, kuna njia ambayo tunaweza kupitia.
Don't kill yourself.
Usijiue, usiwaumize wengine, usijilaani.
Don't hurt others. Don't curse yourself. Because whatever that is happening,
Yale ambayo yanatendeka katika maisha yako, kuna watu wameyapitia, na Mungu anaangalia, na Mungu anajua, na Mungu anasema kuna njia ya kutoka kwa majaribu.
there are people who have passed through. And God is watching. And God knows. And God says, there is a way out. Are you suffering today?
Kama unaumia siku ya leo, wewe ni mgonjwa,
Are you sick? Are you unable to do anything good?
hakuna kitu ambacho unaweza kutenda kizuri, unafikiria kila mtu amekukataa, wewe sio mtu wa kwanza kukataliwa.
Do you think everybody has rejected you? You are not the first one to be rejected. You don't have any money?
Hauna pesa wakati huu, wewe sio mtu wa kwanza kukosa pesa.
You are not the first person to cost money. As your mother died,
Na kama mama yako amekufa,
you are not the first person That your mother is dying.
Sio mtu wa kwanza ambaye mama yake amekufa.
Even for me, my mother is already gone.
Hata mimi hapa askofu mkuu mama yangu ametuaga.
Hallelujah.
Amen.
We are so many people here who have no mothers.
Kuna watu wengi hapa ambao hawana mama zao, lakini Mungu ameweza kuwa wa hekima kwao.
But God has been faithful to us. So if you are faithful to God,
Kama wewe unaamini Mwenyezi Mungu, kuna njia ya kutoka kwa hayo.
there's a way out. The death of your mother cannot destroy you.
Kifo cha mama yako kisije kikakubomoa.
And for those of you who are waiting for the mothers to die,
Na wale ambao mnangoja mama yenu wafe
so that you can go through this pain,
ili uweze kupitia kwa uchungu huu,
I want you to get ready.
uwe tayari.
If your mother will die,
Kama mama yako atakufa ama baba yako atakufa
or if your father will die, if even any member in your family will die,
au ndugu mtu yeyote katika familia akifa, usijiue.
don't kill yourself. God will still take care of you, because God will give you a way out.
Mungu ako pamoja nao. Mungu ataweza kukunadhifu.
Today, my brother Walera, God is giving you a way out.
Leo ndugu yangu Walela, Mungu anakupa njia ya kujidhamini.
It is up to you to look at the way that God loves you.
Sasa ni wakati huu njia ambayo itakusaidia.
Don't destroy yourself.
Usijiue, usijiumize.
Hallelujah.
Amen.
God loves you much as he loves everybody else.
Mungu anakupenda vile anavyompenda kila mmoja wetu.
God loves the mother who has gone
Anampenda mama ambaye ametuacha
just as much as he loves all of us who are here.
vile Mungu anatupenda sisi wote ambao tulio hapa, kwa sababu siku moja tutakuwa tutamwenda mbinguni, kwa sababu Mungu ni Mungu wa watu ambao wanaishi
Because one day we will be gone. Because God is a God of people who are alive and the God of people who are dead.
na Mungu wa watu ambao wamekufa.
That's why we call upon the God of Abraham
Ndio maana tunamuita Mungu wa Abrahamu na Mungu wa Jacob.
and the God of Jacob. They are dead already, but they serve the living God.
Wao ni watu ambao wametuacha, lakini walikuwa wanamtumikia Mungu anaishi.
We want to wish our mother
Tunataka tuweze kumweka mama wetu safari njema.
safe journey as she passed from this world.
Vile anatoka katika ulimwengu huu
She's going to another place God has prepared for her.
anaenda mahali Mungu amemwandalia.
So I'm challenging you.
Na nawapa changamoto.
Do you have any problem?
Kuna shida, unasikia unaumia rohoni, usijiumize,
Are you hurting? Don't kill yourself. There's a way out for you.
na njia Mungu atakudhamini.
Now we finish by reading 1 Corinthians chapter 10, verse 13. Read 11 to 13. Mtu amepata?